Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ya, nafikiri tulishajadili tukiwa mimi na wewe pia hapa nadhani wiki iliyopita tu kwamba namna ambavyo mpangilio wao kwenye pre-season Yanga mpaka aina ya mechi za kirafiki ambazo wanacheza zilianza kutufanya tutie mashaka kidogo kwa namna ambavyo mambo yalikuwa yanakwenda. Na mimi naungana na kile ambacho hata mwalimu amekizungumza kwamba pre-season haikuwa katika hali nzuri. Hakukuwa na siku za kutosha za timu kufanya mazoezi sahihi kwa mujibu wa ule mgawanyiko ambao unatakiwa mpaka siku ya kucheza gemu yao ya kwanza ya kimashindano. Walijikuta mambo yamekuwa mengi, yani kama timu imejikuta ina vitu vingi vya kufanya nje hata ya ile kazi ya msingi ya kucheza mpira uwanjani. Kwa hiyo nadhani hilo limechangia kwa namna fulani kuwafanya tusiwapate katika ile hali nzuri. Maana yake ni kwamba unaona kwa mfano kuna watu kama nafikiri Bangala hakutumika leo hii. Ni dhahiri unagundua kwamba ukitazama kwa performance yake ambayo tuliiona kwenye ule mchezo wa kirafiki, unagundua sio mchezaji mbaya, lakini kitu ambacho unakiona ambacho inawezekana mwalimu kilimfanya aamini kwamba anatakiwa aanzie benchi asianze kwenye kikosi cha kwanza ni kwa sababu anaonekana hana muunganiko na wenzake. Na ukitazama kama kuna eneo ambalo walimu wengi huwa hawapendi kulichezea basi ni eneo la ulinzi. Na ndio maana kaanza na walinzi wawili ambao wote wawili season iliyopita walikuwepo, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job.
Na Job.
Wote ni walinzi ambao walishawahi kucheza pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kidogo kuwaamini hata kwa kuitumia historia yao tu kwamba walishacheza pamoja Yanga wote hapa, hakuna kitu kigeni kwao. Sasa ilikuwa ni ngumu uanze na golikipa mpya alafu na defender wakati ambaye pia naye ni mpya. Nadhani ingekuwa ni changamoto hasa.
Mimi siamini kwamba ingekuwa tu ni ngumu. Naamini kwamba mwalimu yupo na wachezaji. Yaani toka si tumetoka kuona mfano na Zanaco, mwalimu yuko nao. Takribani unazungumzia majuma mawili.
Yeah.
Mwalimu yuko nao. Kwa hiyo anapokuja kwenye mechi anamweka benchi, mimi sifikiri kama ni bahati mbaya au labda hakuna muunganiko. Mbona kina Morocco wamecheza wamemaliza? Mbona kina Makambo wamecheza wamemaliza?
Sasa ndio maana sasa nitaka ni kitu kimoja Mkazozo. Issue, unajua issue ya muunganiko, kila mchezaji ana uwezo wake wa kuadapt mazingira mapya. Inawezekana mwalimu baada ya kutazama anagundua kwamba kuna baadhi ya wachezaji at least anaona kwamba hapa huyu kuna muelekeo unaweza ukampanga akaanza kukupa kitu. Lakini kuna eneo jingine unaona ni eneo nyeti, na kila unavyotazama performance mazoezini humuoni kama huyu mtu anaweza kuungana na mwenzake huyu wakakupa kilicho bora.
Kwa hiyo tukubaliane, labda hajachezeshwa, labda kwa kuna sababu nyingine ambayo sisi hatuijui. Lakini sababu kuu tunasema labda hajachezeshwa kwa sababu hajamconvince mwalimu mazoezini.
Ndio.
Lakini isiyo sababu kwa sababu ni mpya labda Kwa sababu wapo wapya wamekuja na wameingia moja kwa moja na wanacheza.
Sasa na ndio sasa kesi hii ya ni huko kumconvince mwalimu. Yaani nadhani tunachotofautiana inawezekana mimi na wewe ni matumizi ya lugha tu. Kwa sababu unaposema kuzoea mazingira huo upya ndio huko ndio ni kumconvince kwenyewe mwalimu. Ndio maana inawezekana ukawa leo umesajili mchezaji kesho akaanza, kwa sababu tu pengine ametrain mara moja tu umegundua huyu mtu moja kwa moja ana uwezo wa kunipa kitu kesho. Lakini mwingine akatrain wiki tatu na bado huoni kama kile ulichokifikiria anacho kwamba tayari kinaanza kuonekana, hakianzi kuonekana.
Anacho. Nimeona wengi akiwemo Priva kwenye peji yake ya Instagram pia akukubaliana na mwalimu kumtoa Yacouba Songne na kumuingiza Ditram Nchimbi, lakini baadaye tukaona Makambo, lakini kesi ya Makambo labda kwa sababu aliumia, alionekana ameumia, lakini ni mtu ambaye alicheza vizuri sana leo pia.
Alishaonyesha kuumia. Ni kweli, ni kweli.
Anatoka Makambo anaingia nani kijana Athman, Yusuf Athman, ambao binafsi yangu niliona Yusuf kaingia ukaona kuna kitu ambacho amekiongeza pale mbele, lakini watu wanaonekana kama Yakuba asingetoka, kama Nchimbi hapana.
Yusuf Othman ndio.
Saido baadaye amekuja kuingia mwishoni, lakini Saido nikaona naye pia tofauti na Athmani ambavyo tumemwona.
Yeah. Inawezekana Mkazuzu, wakati mwingine unajua mashabiki huwa kuna mengi ambayo huwa yapo vichwani. Inawezekana kuna wakati mtu unaishi ukiwa una historia ya mchezaji. Nadhani inawezekana kitu ambacho kinafanya wengi wamkingie kifua Yakuba kwa sababu ndio top scorer wa Yanga wa msimu uliopita.
Kwa hiyo kila mtu anaamini kwamba kwa Yakuba, kwa namna alivyomaliza msimu anaweza kukupa kitu tu.
Chochote.
Lakini mwisho wa siku mwalimu yuko naye mazoezini na amekwenda kuonyesha kwamba hana tatizo naye, anamwamini, amemwanzisha kwenye mechi. Lakini nilizungumza hapa tangu mwanzoni tu kwamba Yakuba ni miongoni mwa wachezaji ambao walikosa clear chances. Kuna nafasi nafikiri alipiga mpira mmoja wa kichwa ambao ulimtoka goalkeeper kapiga nje. Kuna nafasi nyingine ilitokea ambayo alitakiwa kulenga tu vizuri goli, kapiga tena nje. Katika hali ya kawaida tayari mchezaji anaonekana anapoteza nafasi za kufunga na mwalimu na timu yake wanahitaji magoli.
Mbadala wake ndo Ditram Nchimbi, watu ndo wanalalamikia. Yaani issue sio kutoka, issue ni anatoka nani anaingia nani.
Sasa swali ni je, kwa mfano kwa waliokuwa benchi badala ya Ditram Nchimbi watu walitaka aingie nani? Kwa sababu kwa mfano Yakuba alianza akitokea pembeni ambako Nchimbi ni sehemu sahihi pia ambayo huwa anaweza kucheza akitokea pembeni.
Ya watu wanaotokea pembeni.
Ana spidi nzuri, nadhani pia Nchimbi ni mzuri pia hata katika kupiga cross. Anaweza hata kutengeneza cross kwa watu wengine ukiachilia mbali yeye kuingia na kwenda kufanya kufunga pia. Kwa hiyo kuna namna ambayo ni lazima binafsi mimi kwa maoni yangu nafikiri tunapaswa kuyaheshimu maamuzi ya kocha Nabi kwa kile ambacho amejaribu kukifanya. Kwanza alishaeleza waziwazi kuhusiana na hizo changamoto ambazo zilionekana kwenye pre-season, na ndio maana leo miongoni mwa wachezaji ambao wanayanga wengi wanamwamini Deus Kaseke, naye pia hakuwa na msimu mbaya msimu uliopita, alicheza vizuri, lakini leo si katika wachezaji ambao walipewa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo zote ni dalili za kwamba umetoka msimu mmoja kuisha, link ama muunganiko wa Yanga kutoka kwenye msimu uliokwisha kuja huku, hapa katikati kuna changamoto nyingi sana ambazo zimejitokeza zinazofanya wakati mwingine kuna mchezaji ambaye amebaki kwenye fitness yake, kuna mchezaji ambaye ame drop. Kwa hiyo tuache mwalimu na kile ambacho amekifanya tukiheshimu pia.
Yanga kashapoteza. Kuna matumaini kwa sababu kuna dakika zingine 90 kule Rivers. Kuna matumaini ya kuiona Yanga ikienda, wanasema kupindua meza ugenini.
Binafsi mimi matumaini nayaona hayapaswi kuondolewa. Matumaini na uwezekano bado upo, na nasema hivyo kwa sababu ukiangalia Rivers pia sio kwamba ni timu ambayo ni ya daraja la juu kiasi cha kwamba eti uende kwao uwe unaogopa kabisa kwenda kucheza nao. Nimeona kwa mfano leo kuna baada ya wao kuwa wanaongoza moja, kuna nyakati kuna nafasi ambazo walizipata pia ambazo kama wangekuwa na umakini wa kutosha inawezekana wangekuwa na magoli hata matatu pia wao Rivers.
Wangeweza kufunga vizuri.
Lakini pia hata zile nafasi ambazo tulizisema hapa, pamoja na kwamba walicheza kwa tahadhari Rivers, lakini Yanga bado walifanikiwa kutengeneza clear chances ambazo walishindwa kuzitumia. Zote zinaonyesha ni dalili kwamba sio kwamba Rivers ni timu ambayo haiingiliki. Una uwezo wa kuingia ukatengeneza mipango yako na ukapata matokeo, lakini shida ni kwamba kama unakwenda unatengeneza nafasi na hutumii. Sasa kwa mfano unakwenda away sasa, kwa sababu uko nyumbani umeshindwa kutumia nafasi zako. Unakwenda ugenini, unatakiwa ufanye mambo mawili makubwa. Kwanza uwe na nidhamu ya kucheza na mtu ambaye yuko nyumbani kwake. Pili, upo tayari una mzigo mabegani, unatakiwa ufunge magoli. Hautakiwi utoke bila kufunga goli. Changamoto nyingine. Kwa hiyo ukiconcentrate kwenye jambo moja usipofanya jingine unafeli.
Nimeona kulikuwa kuna taarifa kwanza kuna baadhi ya wachezaji wao na officials wao wengine kwamba walikutwa na COVID. Kwa hiyo hawajahusika katika mchezo, na unajua matokeo yanakuja masaa mawili kabla ya mchezo. Kwa hiyo wakati mwingine inaharibu mipango ya mwalimu.
Yaani unaweza kukuta mwalimu kikosi tayari ushapanga, alafu unaambiwa bwana huyu na huyu hawatakiwi kuwepo kwenye kikosi, unafuta, unaambia bwana wewe utaingia hapa eh.
Unabadilisha. Sawa, ukiacha hiyo kuna hili la wachezaji kugoma kuingia ama timu kugoma kuingia vyumbani. Nafikiri kwa Mkapa kama linaenda kuleta picha mbaya sasa kwenye mataifa, kwa sababu sio mara hii, baadhi ya timu zikija zimekuwa zina tabia hiyo, ili inakwenda kutuchafua.
Yeah. Nimeona kwa sababu wakati kwa msimu uliopita na ukirudi nyuma kama misimu miwili ni matukio ambayo yalijitokeza wakati Simba akishiriki klabu bingwa, na leo hii tena Yanga matukio ya namna hiyo yanajitokeza. Nafikiri kwa namna fulani kwa Afrika sitaki kusema sana linakwenda kutuchafua, kwa sababu kwa Afrika imekuwa kama ni mambo ambayo tunafanyiana mambo mbalimbali, huwa inatokea, hatuaminiani, ni vitu ambavyo huwa vinatokea sana kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika, japokuwa binafsi mimi sio muumini sana wa aina hiyo ya maisha. Vizuri, kila kitu cha mpira Kiamuliwe uwanjani katika mazingira ambayo ni sahihi. Kwa hiyo wakati mwingine haya mashaka ambayo wapinzani wetu wanatuwekea, tunapaswa kutumia nguvu kidogo kujaribu kujisafisha. Tujaribu kujisafisha. Unajua inawezekana hakuna chochote labda kibaya kilichofanyika leo, lakini wapinzani wameanza kutia mashaka. Haya mashaka kuna mahala yalianzia. Inawezekana kuna mahala watu walipata ushahidi wa vitu fulani kufanyika, vinafanya waanze wawe wanatutilia mashaka moja kwa moja. Kwa hiyo tuna haja ya kupambana sana kujisafisha ili wapinzani wakija wajue wako sehemu salama na tuwafunge halali uwanjani.
Dakika 90 za kwa Mkapa zimemalizika, zipo 90 nyingine kule Rivers weekend ijayo. Kwa hiyo naamini kama si Jumanne, Jumatano Yanga itakuwa safarini kuelekea, na bahati mbaya timu hii haitokei Lagos wala Abuja, ni mji mwingine ambao unafahamika kama Rivers Ports nini, ufukweni kabisa, ni ufukweni kabisa mwa bahari ya ni Pacific huko ipo.
Wala Abuja. Kwa hiyo pembezoni kidogo.
Kwa hiyo safari inabidi ianze mapema kuweza kuzoea na kukabiliana na mambo, kwa sababu siku hizi kuna vitu vingi. Unaweza ukafika mambo ya COVID hayo, mambo ya nini.
Kabisa kabisa kabisa.